Onyo kali limetolewa kwa Wakenya kuhusu kula nyama za wanyamapori. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa shirika la kibinafsi la Elephant Neighbor Center Bwana Justice Nyamu nje ya ofisi za County Commissioner wa Mombasa amesisitiza kwamba wanyamapori hawana dawa na ni hatari kwa afya ya binadamu. Nyamu pia ameelezea baadhi ya athari zinazotokana na wanyama hao kama vile kusababisha magonjwa kama Ebola, COVID-19 na mengineyo.
Wale wanyama wako kule ndani ni buga ya kipekee sana, lakini huku nje wananchi, kuna vita ya wanyama pori, watu wanapigwa sana na ndovu, wanyama wengine wako huko, na wananchi sasa wameanza kuwala wale wanyama. Nyama ya mnyama wa porini ni hatia wewe binadamu kuila, sababu wanyama wengine wako na magonjwa. Tunajua vizuri hata Ebola, hata wanasema hata COVID ilitokana na wanyama, tunawaita zoonotic diseases. Kwa hiyo tuko hapa kutoa hamasa kwa bia wananchi wajue ya kwamba ni hatia, si sababu ni sheria. Hatujaruhusiwa kama binadamu kula wale wanyama, manake wanyama wale hawana dawa.
Ameendelea na kusema kuwa wameamua kufanya hamasisho kuhusu umuhimu wa kuhifadhi wanyamapori kupitia matembezi kaunti za Pwani, ikiwa wameanza na kaunti ya Mombasa, Kilifi, Kwale na Taita Taveta. Haya yanajiri baada ya visa vingi vya kuuliwa kwa wanyamapori kuonekana kuongezeka humu nchini.
Kwa hiyo leo ni siku kuu yetu, tunaanza matembezi haya ambayo yatakuwepo kwa siku 16, kutembea kaunti ya Kilifi, lakini tunaanza kaunti ya Mombasa kwenye tutakuwa kwa siku 3. Watu wako hapa wamejinyima kukaa Nairobi, kukaa nyumbani, wako tayari sababu ya huu mnyama hana mama hana baba, sisi ndio tuko tayari kumtetea na kumhifadhi.
Kaunti Kamishina wa Mombasa Bwana John Otieno ameongoza matembezi hayo kutoka katika afisi zake kaunti ya Mombasa, huku akisisitiza umuhimu wa hamasisho hilo na umuhimu wa wanyamapori kwa kuwa ni kivutio cha utalii humu nchini.
Vile mjuavyo, elephant zetu idadi imerudi chini kabisa kupitia kwa mambo ya poaching, na ni muhimu sana umma ihamasishwe kuhusu umuhimu wa elephants na wanyama pori wote, kwa sababu nchi hii inategemea tourism kupata fedha kutoka nje. Tourism inaingiza pesa ambayo inachangia katika maendeleo na matumizi ya nchi hii, na hiyo ndio sababu ni muhimu sana tuweze kuhifadhi wanyama wetu katika pori zetu zote.
Upande wake pia Samuel Tokore, naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la wanyamapori Pwani KWS, amesema janga la ukame ndilo lililosababisha kupotea kwa wanyamapori kutoka kwa hifadhi zao.
We need donors, we need benevolent people who out there who would like to give to conservation. And if you give to a KWS today, I'm sure they will do even more better than what we are doing today. For instance, we have serious droughts in this country. KWS will have loved to do water pans across Tsavo East, Tsavo West. You can go miles and miles and miles and you don't see any water pan because water pans collapsed. We don't see any borehole support. Deforestation is big time. And of course, bushmeat trade.
Nikiripotia runinga Al Shifaa, jina langu ni Salma binti Athmani.